Wakili Samba, wakili mwenzako Danstan Omari pale nafikiri amewasilisha kesi nyingine ya kujaribu kutetea wale ambao ni wenye kuishi na ulemavu haswa wa kuona ambao hawakuweza kupata fursa ya kupiga kura, akisema idadi yao ni 800 na kwamba pengine ikiwa wangepata fursa basi idadi ingebadilika. Je, unaona ni kesi yenye msingi ama namna gani?
Kulingana na kuelewa kwangu, ameweza kuwasilisha kesi akiweza kusupport ile petition ya kutupilia mbali uchaguzi wa rais, matokeo ya urais, na kwamba anaeleza kwamba kutojumuishwa kwa wale ambao ni walemavu, sana sana wale ambao hawaoni, ilikuwa na itilafu kadhaa.
Matokeo ya uchaguzi.
Tuseme kwamba ako na kesi na ako na wateja. Wacha tuweze kungoja mahakama iweze kupewa uamuzi, kwa sababu sijaweza kusoma yale ambayo amewasilisha, lakini nimeweza kusikiza yale ambayo amesema katika runinga.
Ngoja
Ni kwamba, lakini kwa maoni yangu ni kwamba sionelei kwamba mahakama itaweza
kushughulikia sana swala hilo, haswa ikizingatiwa kwamba pengine hata idadi ile ikijumulishwa katika aidha kura ama kuondolewa haibadilishi matokeo.
kushughulikia sana hilo swala kuondolewa. Na pia kuna uhakika gani kwamba hao 800 waliweza kuenda na wakaambiwa wasipige kura?
Wasipige kura.
Kwa sababu pia ukiangalia zile protocols za uchaguzi ni kwamba kulikuwa na kitu ambayo inaitwa assisted voters, wale wa kuweza kusaidiwa, kwa sababu ungeweza kufika katika mahali pa kupiga kura na kama kwa sababu moja au nyingine huwezi kupiga kura ama huwezi kuelewa.
Bila na ndio nilikuwa nataka tufike hapo.
So kuna fomu ambayo yule kutoka IEBC alikuwa anajaza na kusema kwamba huyu mpiga kura anaweza kusaidiwa. Nakumbuka kwamba kama mimi nimekuja kusaidia mpiga kura, siwezi kuja zaidi ya mara moja ili kuavoid ile watu kuchukulia advantage. So sijui kwamba hiyo kesi inaweza itachukuliwa kimaanani sana, kwa sababu pia hakuna uhakika kwamba wale watu 800 wangeweza kupiga kura.
Kwa hivyo itategemea kiapo ambacho wao wameandika kuweza kuthibitisha kwamba hawakupata usaidizi.
Naam, naam. Na kuweza kusema kwamba niliweza kufika katika kituo cha kupiga kura na nikaweza kurudishwa.
Naam.
Naam.
Bila shaka hatukuweza kumsikiza hapo awali, lakini bila shaka amefafanua kwa Kiswahili. Bila shaka ni masuala ambayo kesho mahakama ya upeo itakuwa inaweka shwari kabisa na kulainisha, maanake itakuwa inaoanisha kesi zote hizi, pengine nyingine zitatupiliwa mbali au zote zitajumulishwa. Ni swala ambalo tutakuwa tunasubiri, lakini bado tunaendelea.
Kumbuka Nimrod kwamba hiyo si kesi ya fresh, ni ile kesi ya kujumuishwa.
Naam, naam, ya kujumuishwa
Ni ile kesi ya kujumuisha kama ile kesi ambayo imeweza kuletwa na mtu kama chama cha mawakili.
chama cha mawakili vile vile. Naam.
Nimeweza kuona kwamba pia mwanasheria mkuu pia ataweza kuleta hiyo application ya kujumuishwa. So kwa watazamaji wetu ni kwamba si kesi afresh, ni ile kesi ya kujumuisha, ile application.
Na kwa wengi ambao wanajumuishwa katika kesi ni wale ambao wanaunga mkono kesi ya kupinga matokeo.
Hapana. Ukijumuisha ni kwamba unaweza kusaidia mahakama ile kama amicus, ni kusaidia mahakama kwa jambo fulani ili iweze kufikia uamuzi fulani. Unaweza amua kwamba uweze kusupport, usisupport ama ukuwe neutral. Lakini jambo la muhimu ni kusema kwamba mimi ambaye naleta kesi hii ya kujumuisha niko na umaarifa fulani katika sekta fulani ambayo itaweza kuwasaidia ili kuweza kuamua hii kesi. Na pengine niseme kwamba katika hii kesi najua kwamba mahakama itaweza kujumuisha sana sana wanateknolojia. Niko na uhakika kwamba kuna wanateknolojia ambao wameweza kumake application ya kuweza kujumuisha. Na nashuku kwamba hao ndio watapewa ile priority ya kwanza, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi kuhusu teknolojia katika uchaguzi huu.
Naam. Bila shaka na baadaye tutakuwa tunacheza taarifa kuhusiana na semi ambazo zimekuwa zikiendelea hasa hapo jana wakati kiongozi wa Azimio Raila Odinga alikuwa mgombea urais wa Azimio na vile vile naibu rais ambaye sasa hivi ni rais mteule, wakizungumza kanisani kuhusiana na matumaini yao katika kesi hii, mmoja akisema hiki, mwingine akisema hiki. Bila shaka tumezungumzia kiapo cha Wafula Chebukati, vile vile makamishna ambao wanakinzana kwa sasa hivi.
Naam.
Ni kitu cha kawaida kama nyinyi mawakili kushuhudia jambo kama hili ambapo sasa hivi kwanza tume yenyewe inaandika kiapo kama tulivyoshuhudia jana, halafu unakuta pia vile vile makamishna wao kibinafsi wanaandika kiapo na kuwasilisha. Sasa inakuwa ni hali ya kukanganya, manake upande wa Wafula Chebukati pamoja na wale makamishna wanaomuunga mkono wameandika kiapo kwanza kama tume, halafu wakaandika kiapo kibinafsi, wenzao pia vile wamefanya vile. Je, inaleta hali ya mkanganyiko katika
Kuna hali ya mkanganyiko ambayo mahakama ya upeo lazima iweze kusuluhisha jambo hili.
Naam.
Kama hawa makamishna wanne wako na haki ya kisheria kuweza kujibu maswali hayo kama tume. Unajua hilo ni jambo la kwanza, kwamba kwa sababu wameweza kujibu kwamba, unajua sasa IEBC iko na majibu mawili. Kuna lile jibu ambalo limeletwa na Githu Muigai na ile timu ambayo ya mawakili ambayo inaongozwa na Githu Muigai, na kuna lile majibu ingine ambayo imeletwa na hiyo wakili anaitwa Issa ambaye pia anawakilisha makamishna wanne.
Isa
Kwa ujuzi wangu wa kisheria, na sitaki ku preempt yale ambayo wataweza kudiskasiwa kesho, situmai, na nimesema kwamba kwa maoni yangu, situmai kwamba hawa makamishna wanne wako na ile hali ya kisheria ya kuweza kujibu on behalf of IEBC, kwa sababu yule ambaye ako na haki ya kujibu on behalf of IEBC ni Marjan Hussein Marjan, na hayo ni ambaye ni afisa mkuu mtendaji.
ambaye ni afisa mkuu mtendaji.
So hilo ni lile jambo la kwanza ambalo mahakama ya upeo itaweza, najua wale mawakili wa IEBC wakiongozwa na Githu Muigai, swali la kwanza watauliza ni kwamba kukue na maamuzi kwamba hayo majibu ambayo yameweza kuwekwa katika mahakama ya upeo, yale ambayo yameletwa na Githu Muigai na yale ambayo yameletwa na Issa, lazima kukuwe na moja la kutumia. Hatuwezi kuwa nayo mawili.
Lakini utakumbuka kwamba katika kiapo cha afisa mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein Marjan ni kwamba yeye amelenga sana kanuni na sheria zilizofuatwa katika kuingiza bidhaa ama vifaa vilivyotumika katika uchaguzi.
Naam.
Kwa hivyo hakulenga sana kuzungumzia dosari aidha zilizofanyika ama ambazo zimeibuliwa na kundi la Azimio.
Yale yameweza kuzungumziwa na Wafula Chebukati kama National Returning Officer wa IEBC. Ile jambo ambalo nilikuwa nasema ni kwamba lile jambo la kwanza la uamuzi ambalo tutahitaji kutoka mahakama ya upeo ni kuamua kwamba hawa makamishna wanne wako na haki ya kisheria ya kuweza kujibu kama IEBC. Hilo ndilo lile jambo. Na nikurudishe nyuma ni kwamba chama cha mawakili Law Society of Kenya pia kilikuwa na shida kama hii wakati Nelson Havi akiwa rais wa chama hicho. Kuna wale council members ambao walikuwa wako na mrengo tofauti na wengine wakiwa na mrengo tofauti. Wakati kulikuwa na makesi mahakamani, wote wawili wangeleta mawakili wanasema kwamba sisi mawakili tofauti. So mahakama ya upeo itaweza kufanya ile uamuzi. Then ukiangalia kwamba ile kiapo ambayo imeletwa na wale makamishna wanne, na pia kuna ingine imekuwa kwa magazeti, ni kwamba wao wamezingatia kwamba wao hawakuhusishwa kama tume. Ukiangalia kiapo chao, sijaona kwamba hawajaingilia sana kusema kwamba hizi kura ambazo zilitangazwa ziko na dosari. Sana sana wao lao mkuu ni kwamba sisi kama commissioner hatukuhusishwa. Wafula Chebukati alifanya kama yeye mwenyewe. Hiyo ndio jambo kubwa ambalo nimeweza kuona. Na ukiangalia Wafula Chebukati, yeye ameweza kujieleza yale ambayo yameibuliwa na timu ya Azimio kusema kwamba hiyo dosari ambayo mnasema sidhani kama iko sawa. So hayo ndio mambo mawili.
Katika kiapo ambacho kimechapishwa na kuwasilishwa mahakamani na wakili Issa ambaye anawakilisha makamishna hawa wamegusia masuala kadha wa kadha. Kwanza ikiwa ni pamoja na iwapo wanahitajika kuweza kuthibitisha kwa ujumla kama tume ambayo ni mwenyekiti pamoja na makamishna wote. Halafu pili wakazungumzia masuala kuhusiana na kuwepo kwa maafisa waliosimamia uchaguzi katika maeneo bunge 290 wakisema kwamba hawakuhusishwa katika kuwasaka wale maafisa. Sasa swali litakuwa ni je, hata kama hawakuhusishwa, kuna wakati ambapo pengine walihitaji kuweza kuwapigia msasa hawa maafisa ndio waweze kuthibitisha kwamba wanaweza kufanya kazi hii na kadhalika. Maana hilo ni swala ambalo pia linatoa dhana kwamba kuna mengi ambayo tume ilifanya ambayo haikupata kuungwa mkono na wote.
I mean, Nimrod, pia masuala hayo mawili, jambo la muhimu tunaloliuliza ni je, haya masuala mawili yaliweza kuaffect aje upigaji kura na zile kura ambazo zilihesabiwa?
Uchaguzi
Kwa sababu jambo la msingi ambalo mahakama itazingatia ni je, hizi kura milioni 7.1 ambazo IEBC imeweza kutangaza naibu wa rais kama mshindi ziliweza kufikika katika njia ya kisheria, ama hizi namba hizo namba ni za ukweli? So hao makamishna pia walikuwa wanahitaji kueleza jinsi wao kutohusishwa katika kupiga msasa au wasimamizi kuliathiri vipi upigaji kura na kukusanywa kwa matokeo.
kuliathiri vipi upigaji kura na kukusanywa kwa matokeo na kujumlishwa?
Na pia jambo lingine, lile jambo ambalo najiuliza ni je, ni wakati upi waliweza kurealize kwamba hawajahusishwa? Na je, hayo waliweza kuuliza? Kwa sababu najua hao wasimamizi katika kwa constituencies si temporary staff. Ni wale, kulingana na vile Hussein Marjan Hussein alisema ni kwamba hawa ni wale staff ambao wameweza kuajiriwa for a long term. Si kama kitambo walikuwa wanaajiriwa. So situmai kwamba Waliajiriwa mwezi mmoja kabla ya uchaguzi, ama miezi miwili kabla ya uchaguzi, ama miezi mitatu kabla ya uchaguzi. So tunaweza kuuliza kwamba je, ni lini waliajiriwa, jambo la kwanza, na kwa to what extent mlikuwa mnahitaji kuhusishwa, kwa sababu pia anaelewa kwamba waajiriwa wa IEBC nafikiri pia wamesimamiwa na CEO, afisa mkuu mtendaji, yeye ndiye anayesimamia hao. So hayo maswali yakiibuliwa, jambo la muhimu kuuliza ni je, kuliathiri vipi yale matokeo? Kuliathiri vipi? Na pia sheria inawaruhusu kufanya hivyo? Au ndio jambo ya msingi.
Bila shaka mambo mazito ambayo tutaendelea kuyachanganua hivi sasa. Nafikiri tunaweza kwenda mapumzikoni kidogo tu. Naarifiwa tuna muda wa kuendelea.
Naam.
Wakili, tuzungumzie masuala ambayo hao viongozi wa Azimio na vile vile Kenya Kwanza wamekuwa wakizungumzia haswa kuhusiana na kesi hii ambayo wameweza kuwasilisha. Kila mmoja kwa sasa hivi akisema kwamba anaona atapata ushindi upande wake. Ni masuala ambayo bila shaka kama nyie wakili haliwashangazi kwamba kila mmoja amewasilisha kesi, mwingine akajibu akatoa kiapo chake akitumai kwamba mwelekeo utakaotolewa na mahakama utamfaidie.
Naam. Unajua kwamba mwisho wa siku hakuna atakayekuwa mshindi kutoka mahakama. Ni sheria itakayochukua mkondo wako. Kwa maana nilisema wiki lililopita ni kwamba kila wakili atajaribu kusema kesi ya mteja wake kulingana na ufasaha ambao alio nao, na kila mmoja atakuwa anasema ile tunaweka best foot forward. So ukiangalia jana, kiongozi wa Azimio akiwa kanisani Kibera alisema yeye anataka kujua ukweli, na akasema kwamba ikiwa mahakama itasema ni mimi, ni mimi. Ikiwa mahakama itasema si mimi, nitashukuru na niende nyumbani. Na pia kiongozi wa Kenya Kwanza ambaye ni rais mteule akiwa kule Bungoma, yeye alisema kwamba ako na ile uhakika kwamba mahakama itaweza kusimama kulingana na sheria. Na utaangalia kwamba hizi hisia zao ni hisia mzuri sana. Ni hisia za kuonyesha kwamba Kenya kama demokrasia tuko na uhakika katika taasisi zetu. Situmai kwamba kama 2017 wakati watu wengine walianza kuita majaji wakora, unajua katika mtandao unaambiwa kwamba jaji huyu ni rafiki ya yule, jaji huyu anafanya nini. Situmai kwamba wakati huu tutaona mambo kama hayo, kwa sababu rais mteule na pia kinara wa Azimio ambaye ni Raila Amolo Odinga ameweza kusema kwamba wacha sheria iweze kufanya kazi yake. Wamepea mawakili kazi hiyo, wacha mawakili waende, majaji wakishapeana uamuzi, Kenya itasonga mbele, kwa sababu at the end of the day, Nimrod, tutakuwa na rais na ni Mkenya.
Zungumzia swala la kuwepo kwa mawakili wengi tu ambao wamehusishwa katika kesi hii na ushauri wao ni upi katika baadhi ya hivi viapo ambavyo vimeweza kuwasilishwa, na kama kuna umuhimu wowote wa kuwa na idadi kubwa ya mawakili ambao pengine huenda wasipate fursa hata kutoa maoni yao au shahidi kwa niaba ya wateja wao katika mahakama ya upeo. Maanake muda tunaozungumzia si muda mwingi wa kesi hii kuweza kusikizwa na hatimaye kuamuliwa.
Ni mchache. Nimrod, kuweza kuwasilisha kesi ya kupinga uchaguzi wa urais ama kuweza kukua kwa ile timu yenye ambayo inatetea uchaguzi wa urais ni kazi ambayo si rahisi. Ni kazi ambayo inahitaji timu kubwa. Ndio kwa maana unaangalia katika timu zote tuko na mawakili zaidi ya 20. Kuna ingine nimeona ni 54. Hawa mawakili wote wanaweza kosa kupata chance ya kuweza kuzungumza, lakini ile kazi ambayo wamefanya, natumai pia hata unaweza pata upande mwingine, hata ingawa unaona kama Kenya Kwanza imeweza, wengine wamesema kwamba walileta ushahidi wao na box ya biskuti, lakini kazi hiyo imeweza kufanya kwa ufasaha. Hiyo kazi inahitaji research mingi, inahitaji, yani kuna mambo mengi ambayo wanaweza kufanya. Kumbuka kwamba unatakikana udhibitishe kwamba katika hizi area zote, hizo form zote kuna shida. So unahitaji mawakili kuweza kuangalia kila constituency kwamba hizo fomu zilikuwa namna gani. Na ukiangalia katika ile kitu yenye tunaita quorum ama wale mawakili ambao wanakuja kotini, pia wewe unataka jina lako likue, kwa sababu hata ingawa uliletea mawakili wengine maji ama pengine ulifanya research, pia wewe kuna kile kitu ambayo umefanya katika kesi hiyo. Ndio kwa maana anasema kwamba wanaweza kosa wote kukuwa na kitu ya kufanya, lakini wameweza kuchangia katika kazi hiyo.
Kuna wengi pengine wangependa kujua hata kama uamuzi wa mahakama utakwenda njia tofauti na pengine matumaini yao. Tume ya IEBC iko katika njia panda kwa sasa hivi.
Naam.
Lipi ambalo litajitokeza unahisi kutoka kwa mahakama ya upeo, aidha kushauri au kukejeli au kuagiza katika tume ya IEBC hasa katika mtafaruku huu?
Na najua kwamba kulingana na yale maswali ambayo yanaibuka kulingana na utendakazi wa IEBC, Mahakama ya upeo itaweza kushauri, itaweza kukejeli na itaweza kupeana direction jinsi ya kufanya kazi. Kwa sababu kwa sasa hivi kumbuka kwamba kuna makamishna watatu na afisa mkuu mtendaji kwa upande mmoja na kuna makamishna wanne kwa upande mwingine, na wote hawaonani jicho kwa jicho. So kuendelea mbele ni kwamba baada ya mahakama kuweza kutangaza baada ya kuweza kutangaza uamuzi wao kulingana na hii kesi, kila mtu atakuwa anaangalia jinsi tume hiyo inaweza kurudisha ili kuweza kufanya kazi kulingana na vile inahitajika kufanya kazi. So hayo ambayo umesema kulingana na kukejeli, kuagiza ama kushauri, au mambo yote matatu yataweza kujitokeza. Pia kutakuwa na lile swali, je, katika utendakazi huu makamishna wanafaa kufanya kazi namna gani? Unajua itakuwa kama directive wakisema kwamba mwenyekiti, tuseme mwenyekiti ndiye anayefaa kusimamia uchaguzi, kusimamia shughuli hii. Au wengine ni kama watakuwa wameambiwa nyinyi ndio mliokuwa na makosa, so rudini katika laini. So kutakuwa na hayo mashauri, na najua kwamba baada ya mahakama kuleta uamuzi wake, jambo ambalo litafuata ni yale maswali kujihusisha kuhusu utendakazi wa IEBC.
Naam, tume ya IEBC ipewe uhuru wa aina gani ikiwa mpaka kufikia sasa ule uhuru wake unaonekana kuingiliwa? Tumia mfano wa masuala yaliyojitokeza jana ambapo Raphael Tuju alijitokeza kutoa tetesi zake kuhusiana na tume ya IEBC baada ya Wafula Chebukati katika kiapo chake kutaja kwamba alijaribu kwa njia moja au nyingine kushawishi tume kutoa matokeo kwa njia fulani. Ikiwa wanasiasa watakuwa wa karibu sana kuweza kutatiza aidha uhuru wa IEBC, hali itakuwa vipi?
Ni jambo la kuhusunisha, na vile tulipoanza hiki kipindi nilisema kwamba kulingana na yale masuala ambayo yameweza kujitokeza kutoka kile kiapo cha Wafula Chebukati ambacho kiko mahakamani, ni jambo la kuhusunisha kwamba kuna watu wengine ambao wako na jambo la kwanza katika commission kuna watu wengine ambao wanaonekana kwamba wanaegemea mlengo mmoja na wengine mlengo mwingine. Na jambo la pili, kuna kwa kile kiapo kwamba kuna mtu fulani aliyekuja akasema tufanye hivi, kuna yule ambaye amesema tufanye hivi na kuna yule ambaye amesema tufanye hivi. Ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu tume hiyo inafaa kuwa tume huru kulingana na kikatiba. Tume hiyo imeweza kupewa nguvu ya kuwa tume huru kikatiba. Lakini ukiona kwamba kuna wale ambao wanaweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba fanya hivi, fanya hivi, ni kuweza kuingilia uhuru wake. Na ndio kwa maana nasema kwamba kama Wakenya, kama wanasiasa, tunafaa tuweze kuallow hizi tume huru na asasi za kiserikali kuweza kufanya kazi jinsi zinahitajika kufanya kazi.
Naam. Bila shaka naibu rais kama ulivyozungumzia hapo jana, mbali na kuzungumzia matumaini yake katika mahakama ya upeo, pia amezungumzia imani yake kwa mwenyekiti Wafula Chebukati.
Naam.
Nafikiri kwa kutumia lugha waliotumia wao wanamuona kama nafikiri neno la kizungu kutumia ni kama hero kwa wao, kwa kuwa alitekeleza majukumu kulingana na wao kama inavyopaswa. Huu mtazamo wa mmoja kuunga mkono kamishna, mmoja kuunga mkono mwenyekiti na kadhalika, ni mtazamo ambao unastahili kuwa na viongozi wa kisiasa ama ni jambo ambalo pia linatatiza uhuru kwa kiwango fulani?
Unajua wanasiasa nao pia at the end of the day pia wao pia wako na usemi wao, wako na ile opinion yao. Lakini sana sana jambo la kuangalia ni je, ile usemi yao inaweza kuchukuliwa vipi katika ulingo wa kisiasa. Ile usemi yao, kuna yule anayesema kwamba mimi na support huyu, mwingine anasema mimi support huyu. Kumbuka kwamba ile utendakazi yao si utendakazi wa kibinafsi, ni utendakazi kulingana na sheria na kulingana na
Endelea, lakini nilikuwa nataka kuongezea kwamba kulingana na hivi viapo ambavyo tumeshuhudia sasa, inaonekana kwamba kuna ubinafsi pia.
Kuna ubinafsi pia. Kumbuka pia hawa wanafaa kufanya kazi kulingana na vile sheria imesema, kulingana na vile, unajua kuna sheria za uchaguzi mingi sana, na uchaguzi wa Kenya ni mojawapo ya ule uchaguzi ambao umeweza kutengewa sheria mingi zaidi na umeweza kupelekwa mahakama kwa namna mingi zaidi. So kuna sheria mingi ambazo zimeweza kujitokeza kutokana na kuelekea mahakamani. Ndio kwa maana nasema kwamba mwanasiasa akiwa upande wowote, yeye ni kusema kwamba wacha sheria iweze kufanya kazi, kwa sababu kama tuseme ni commissioner wa IEBC, ako na standard operating procedures, jinsi anavyofaa kufanya kazi. Kuna mwongozo wa serikali, kuna mwongozo wa kisheria, kuna mwongozo wa kikatiba. So hii utendakazi ni utendakazi kulingana na sheria. So tukiweza kusema katika majukwaa ni kwamba Tuweze kusema kwamba wacha sheria ama wacha hawa wafanye kazi kulingana na sheria.
Na ndio masuala ambayo mahakama ya upeo itayapa kipaumbele.
Naam.
Haya masuala ya kibinafsi nafikiri yanaweza kuweka kando. Hata hizi sarakasi ambazo tunazishuhudia pia zitawekwa kando.
Yanaweza kuweka kando. Naam. Jambo la kuangalia ni je, hii kamishna imeweza kutenda kazi kisheria na utendakazi wao unaweza kuibua tetezi zozote na hao sector players katika uchaguzi kuliadhiri vipi?
Uliathiri vipi ama na matokeo?
Lakini jambo muhimu litakuwa je, utendakazi wao uliadhiri zile numbers? Uamuzi utakuwa kulingana na zile numbers ambazo zilikuwa.
Zuia hapo Wakili Samba. Mtazamaji, tunazungumza na Wakili Samba kuhusiana na kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais ambayo imewasilishwa na Azimio na vile vile kupata viapo vingi tu kuweza kuwasilishwa kwa wale ambao wamehusishwa katika kesi hii. Mengi zaidi tutakuwa tunazungumza baadaye, lakini kwa sasa tunakwenda mapumzikoni. Tutakaporejea, mwenzangu Mwanahamisi Amadi atakuwa anatupeleka maeneo tofauti ambapo wananchi pia wana maoni tofauti.